Basi imempendeza Mungu injili ya Yesu Kristo iliyo mahali hapa. Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako. Asante kwa maana imekupendeza injili ya Kristo Yesu iweke wakfu mahali hapa Bwana. Nenda ukanene na mtoto huyu Mungu, nenda ukanene na mama huyu, nenda ukanene na kijana huyu, nenda ukanene Bwana na mzee huyu, sawa sawa na inavyopendeza Bwana kupitia Roho yako Mtakatifu, na kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu, amina. Kitabu ni Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 17, Matendo ya Mitume 17 mstari wake ni wa 30. Zamani wakati wa ujinga Mungu alijifanya kama haoni, lakini sasa anawaamuru watu wote kila mahali watubu. Zamani wakati wa ujinga Mungu alijifanya kama haoni. Kuna wakati wanadamu walikuwa wanatenda dhambi, wanatenda maovu. Mungu anasema alikuwa anajifanya haoni, alikuwa anaona lakini anajifanya haoni. Lakini sasa, lakini sasa, lakini sasa anaamuru watu wote kila mahali watubu. Mungu anaamuru watu wote kila mahali watubu. Hii si dini. Nisiseme niko dini fulani, haya mafundisho hayanihusu, yanakuhusu. Mungu anaamuru watu wote watubu. Mungu hasemi watu wa dini fulani. Mungu hasemi watu wa Israeli. Mungu hasemi baadhi ya watu fulani wa kanisa fulani. Mungu anasema kila mtu kila mahali atubu. Mwislamu atubu, Mkristo atubu, yule ambaye hajaokolewa atubu, mwenye dhambi atubu. Hiyo ni amri imetoka kwa Mungu. Angalia utafanya nini na hiyo amri. Ziko amri ambayo rais akitoa watu wanatii. Kuna baadhi ya amri ambayo rais akitoa watu wanatii, na kama utii waletewa serikali utandikwe na utii. Mungu ako na serikali kubwa sana ya kukutandika na kunitandika. Mungu ako na ziwa la moto la kukutandika na kunitandika milele. We kwa Uislamu, we kwa Ukristo. Unaamini kuna Mungu? Anakuambia utubu, na hiyo ndio amri. Yafaa niseme nini? Yafaa niseme yes sir. Yes sir inamaanisha ndiyo Bwana. Mungu anasema watu wote, dini zote zitubu. Yafaa niseme ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Hakuna chochote zaidi ya hiyo. Mwislamu asipotubu atafanywa nini? Mwenye dhambi asipotubu atafanywa nini? Mkristo ambaye anaishi maisha vuguvugu asipotubu atafanywa nini? Ufunuo 21, Ufunuo 21 mstari wake ni wa 8. Hivi ndio nitafanywa, hivi ndio utafanywa kama utatubu dhambi zako na kumwamini Yesu Kristo. Ufunuo 21:8. Mungu akumembelezi nani? We. Mungu akumembelezi, pumzi ni yake. Jehanamu yeye ndo ameitengeza, ziwa la moto yeye ndo ameitengeza, malaika ni wake, maserafi ni wake, shetani aliyeasi kabla asi alikuwa wake. Hiyo pumzi unaitumia ni yake. Wewe una nini? Wewe una nini? Hauna lolote. Mimi sina kitu. Akiniambia nitubu, nasema ndio Bwana.
Nisipotubu tutafanywa nini? Ufunuo 21:8. Ufunuo 21:8. Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili. Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu na pamoja na waongo wote, hawa ni watu ambao hawajatubu na kumwamini Yesu. Mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Mungu yuko na ziwa. Mungu yuko na ziwa la kuweka watu ambao amewaambia watubu, amewaamuru watubu, badala waseme yes sir, wakasema no sir, wakaishi maisha machafu. Mlevi akaendelea kulewa, msherati akaendelea usherati, mzinzi akaendelea uzinzi. Hiyo ni kusema no sir. Mungu si Mungu wa kuambiwa no sir. Mungu haambiwi hapana. Mungu haambiwi hapana. Mungu anachukua pumzi yake na anakuweka jehanamu. Mungu anachukua pumzi yake, sijatubu, sijamwamini Kristo, ananiweka jehanamu. Isifikie hapo. Mungu simfananishe na mzee wa mtaa, anaweza kuandikia barua ukasema siendi. Mungu simfananishe na chifu, anaweza kuita ukakataa, anaweza kuamuru ukasema no sir. Mungu anakuamuru, Mungu anakuamuru, ananiamuru nitubu. Jina la Mungu ni moto ulao. Jina la Mungu ni moto ulao. Waibrania 12 mstari wake wa 29. Kwa maana Mungu wetu ni moto ulao. Moto ulao anakuambia ugeuke kutoka kwa dhambi. Usikiri, dhambi itakuumiza, dhambi itakuchoma milele. Zikiri, mwamini Kristo, geuka kutoka kwa njia mbaya, amini damu iliyomwagika kutoka kwa mwili, kwa kichwa, kwa miguu, kwa mgongo, kwa mikono ya Yesu Kristo, kwa ubavu, upate kuoshwa, upate kutakaswa, upate kuahidiwa, upate kupokea uzima wa milele. Mungu anakupenda, ndio maana ametuma neno lake hapa. Mungu hajakutuma kukuhukumu, Mungu ametuma kuniamsha na kukuamsha, ili ujue kuna siku utaondoka, kuna siku nitaondoka, na kabla hatujaondoka tufanye matayarisho kwa kufanya marekebisho 100% kupitia neno la Mungu. Kila wakati unapokuja kwa neno la Mungu, wacha likurekebishe, wacha likukaripie, wacha likusafishe, wacha likutakase, maana Bwana mkubwa ashatoa amri. Muumba wako amekutolea amri akikwambia utubu. Kutubu ni nini? Kutubu ni nini? Pengine umekuwa ukisikia tubu tubu. Mungu anasema watu watubu. Hii kutubu ni nini? Ezekieli 18:30. Ezekieli 18:30. Hii ndio Mungu anakuambia na ananiambia. Ezekieli 18:30. Kwa hiyo wewe nyumba ya Israeli, nitawahukumu kila mtu, nitawahukumu kila moja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, Tubuni, geukeni, geukeni kutoka makosa yenu yote. Kutubu ni kugeuka kutoka makosa yako yote. Hiyo ndio kutubu. Kutubu ni kusema, kutubu ni kutaja kile kiovu umekifanya mbele za Mungu na kuachana nacho, na kuachana nacho. Hiyo ndio toba. Kutubu ni lazima uache kile kiovu. Mungu anamwamuru mwanadamu, akimwambia mwanadamu atubu, yani ageuke kutoka makosa yake yote. Hiyo ndio Mungu anakuamuru. Ya, na mimi ni nani? Wewe ni nani? Mimi langu ni kusema ndiyo Bwana. Yes sir. Kwanza kutaja uovu wangu mbele yake, na wewe pia, na kugeuka. Hauna nguvu ya kuacha, yeye na nguvu ya kukuachisha. Baada ya kutubu ni kuamini. Yohana 3:16. Yohana 3:16. Baada ya kugeuka kwa uovu, baada ya kuacha maovu, ni kuweka imani kwa Yesu Kristo ili dhambi zioshwe, ili dhambi ziondolewe. Imani kwa Yesu Kristo. Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe kipekee, ili kila mtu amwaminie, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu alitolewa ili dhambi zako zioshwe, uwe na uzima wa milele. Abrahamu alitoa mwana-kondoo, Daudi alitoa mwana-kondoo, Sulemani alitoa kondoo, Isaka alitoa kondoo, Yakobo alitoa kondoo, Musa alitoa kondoo. Kwa nini unatoa kondoo? Kondoo akichinjwa, damu inamwagika, dhambi inaoshwa, inasamehewa. Kondoo akifa, dhambi inalipwa, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, na ili dhambi iondolewe lazima damu imwagike. Yesu anaitwa mwana kondoo. Yohana 1:29. Kwa nini Musa anatoa kondoo? Kwa nini Abrahamu anatoa kondoo? Dhambi inasamehewa. Dhambi inasamehewa kupitia kondoo. Yesu anakuja ulimwenguni kama mwana-kondoo. Yesu anakuja ulimwenguni kama mwana-kondoo ili dhambi zako zisamehewe. Usiendelee tena kuishi maisha machafu. Usiendelee tena maisha kujipeana kwa dhambi. Usiendelee tena. Ugeuke, uamini Yesu Kristo, uishi maisha matakatifu. Yohana 1:29. Siku iliyofuata Yohana amuona Yesu akimjia, akasema tazama. Yohana akasema tazama, mwana kondoo wa Mungu aichukuae, mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yesu anaitwa mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi ya ulimwengu. Mungu anakuambia weka imani kwa damu ya Yesu Kristo.
Dhambi yako ichukuliwe. Mungu anakuambia weka imani kwa Yesu Kristo, kwa kutubu na kumwamini Yesu Kristo, dhambi yako ichukuliwe. Na hiyo ndio Injili. Mungu akupatie masikio na macho ya kuona na masikio ya kusikia. Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, asante kwa Injili ya Yesu Kristo mahali hapa. Mungu aliyesikia mpatie masikio, macho ya kiroho, apate kuletwa katika toba na msamaha dhambi. Mungu umeshiriki kupitia neno lako, kupitia Roho yako Mtakatifu, na ni kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Walio wagonjwa Bwana watembelee katika toba na uponyaji katika nafsi na hata roho, katika mwili na hata katika mind Bwana, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amina.